Wanawake katika kaunti ya Mwingi wamepinga uamuzi wa mahakama wa hivi majuzi ambapo washukiwa waliohusishwa na biashara haramu ya ngozi za punda walidaiwa kuachiliwa kwa masharti ambayo wanadai ni mepesi. Washukiwa walikuwa wamekamatwa wakati kundi la maafisa wa vikosi mbalimbali vya usalama kikinasa lori lililokuwa likisafirisha ngozi za punda zenye thamani ya shilingi milioni 21 katika eneo la Musingi.
Sisi tumekuja kukataa uamuzi wa koti. Vile koti iliamua, sisi hatukupendelea hiyo, tumeikataa juu tunaona koti inatunyanyasa. Punda wetu wakichinjwa, hakuna wa kututetea. Kwa hivyo kama hawataki kututetea, sisi community tuko tayari kujitetea. Amebeba hizi ngozi karibu 5,000, apigwe faini ya karibu 500,000. Sasa anaenda pale anaitishwa 10,000.
Punda ndio mzee, inanibebea maji, inanibebea kuni, kila kitu. Ai, punda ni kusomeza watoto kabisa, hata kukula na kula juu ya punda. Hiyo punda, ai, uchinjaji wa punda ukome kabisa.